Usiye.
Usiache,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
usiyelala, pite ute usinipite Mwokozi Yesu,
Usiache Mungu
Aya, tenda Bwana.
Endelea kuweka. Kuna watu waliapa
There are people took oath.
wakasema utaolewa,
They say that you never get married.
na hata kama ukiolewa
And even if you got married, the battle will never stop.
vita vitakoma kwako. Lakini Mungu anasema nikutangazie, tangu leo utakuwa na amani nyingi.
But God said that I should declare from today, you have a great peace.
Unatokea wapi?
Where you coming from, Mama?
Simama. Unatokea wapi?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza
Mara ya kwanza. Umeolewa lini?
mwezi wa 5 ndio.
Mwaka huu ndio umefunga ndoa. Nataka uniambie nini kinaendelea kwenye ndoa yako ya miezi 6.
Nimekuwa tu nikiteseka, sijai kuenjoy maisha ya ndoa, na ikawa imefikia hatua ya kupeana talaka,
Kwa miezi 6. Ashumu analeta maombi hapa, and the Spirit of the Lord opened my eyes. Wakati anaweka mahitaji hapa, ghafla Roho wa Mungu akafungua macho yangu.
While she's putting her need on the altar, all of a sudden Spirit of God opened my eye.
Nikasikia katika ulimwengu wa roho viapo, wanasema kweli ataolewa, lakini hatakaa awe na amani.
And I hear in spiritual world the vow. They say, it's true, will get married, but it will never have a peace.
6 months in a marriage.
Miezi 6 of the marriage.
Now they are talking about divorce.
Sasa wanaongelea kuhusu talaka.
Now you can know what is witchcraft.
Sasa unaweza ukajua uchawi ni nini.
And even you can know how God can see the deeper secret of men's heart.
But also unaweza kujua jinsi Mungu anaweza kuona siri za ndani zilizokuwa kwa watu.
na nina miscarriage ndani ya miezi 6.
Una miscarriage.
Nilipata mimba ikatoka.
Umeona nikikushika tumbo lako hapo.
You see, I told you.
Wewe unaamini watumishi wa Mungu dada? Can I hear you?
Do you believe man of God?
Wewe unaamini watumishi wa Mungu? Unasikia watumishi wa Mungu hapo?
Do you believe man of God?
Wewe ushangai katikati ya watu wote walioweka maombi hapa, nikakupointi wewe.
Don't be surprised in all the people. I pointed you.
Nimemshukuru Mungu.
Sikiliza binti yangu.
Here, my daughter.
Wameapa mawakala wa kuzimu.
They took a vow. The agent of the hell.
Wakasema udada tulimzuia asiolewe, lakini ameolewa, lakini hata
And they said, this lady, we stop her not to get married. But she got married. But it will never have a peace.
awe na amani. Mshukuru sana aliyekuelekeza hapa leo,
Thank the one who directs you here today.
maana kamba ilikuwa karibu na kukatika,
Because the rope was close to be broken.
lakini katikati ya watu wote Mungu akakuona.
Among all people, God saw you.
Nikuulize swali, unataka Mungu?
I need to ask you a question.
In fact ni moja kati ya hitaji umeliweka la kwanza.
It's one of the,
Umeliandika, unamwambia Mungu hii sijui ninafanyaje.
you wrote and you asked God, how do I do this?
My God. Unataka Mungu afanye
What do you want God to do for you?
I restore my marriage. I want to be happy.
kwa miezi 6?
I want to be happy with my husband because I love him.
Watu wanafikiri hizi ni magic.
People, they think this is a magic.
Kuzimu ni mbaya mno.
The hell's so bad.
Wakati anaondoka Mungu akafungua macho yangu.
While she was about to go, God opened my eyes.
Na wakati nitakapokuwa namwombea yeye na wengine mtafunguka.
And while I open, pray for her, the other get delivered.
Suddenly the Spirit of the Lord opened my eyes. And I saw people vow,
Wakati nikaona watu wanachukua kiapo,
cursing her.
wanamlani,
Say, we stop her to get married.
tumemzuia asifunge ndoa.
Unajua namna ambavyo umekuwa na vita kwenye upande wa kufunga hiyo ndoa,
You know the way you had a battle on that, on not getting married,
na namna ambavyo umepambana kwa nguvu zote na kwa maombi ya kukusanya kila mahali.
and the way that you fight.
Ninakuona ukikusanya kwa kila watumishi. Yaani huyu ukisikia unajiconnect, huyu ukisikia akikusanya maombi kila mahali, so she can get married.
I gathered prayer.
Wakasema sawa, ndoa ameweza kufunga, lakini tunaapa hata kaa
They said, okay, I already managed to get, but we're taking a vow. We'll never stay, we'll never have a peace.
awe na amani. 6 months, one miscarriage.
Miezi 6, tayari amepoteza mtoto mmoja.
6 months, divorce.
Miezi 6, Taraka.
If it is not about the eye of the Lord,
Kama sio jicho la Mungu,
what will help this woman here?
kitu gani kingemsaidia huyu mwanamke?
And that's why we love prophetic.
Na ndio maana tunapenda unabii.
When God can see deeper secret of man's heart.
Pale Mungu anapoona siri za ndani za watu.
Hey, Yesu anakupenda sana aise.
Jesus loves you, Lord.
Sasa nisikilize.
Listen.
Nataka nitangue viapo
I want to take out all the vow and all the declaration that they speak upon to you.
na matamko waliokutamkia. Hey, watu wataaibika mpaka uchanganyike.
People, there will be ashamed until you getting, you won't understand it.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, hakuna wa kufanana na wewe.
Father, in the name of Jesus Christ, there's no one like you.
Katikati ya watu wote umeamua uanze na huyu.
Among the old people you asked, decide to start with her.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kila aliye hapa mabaya, kila aliye hapa aibu, aibu juu ya maisha yake, kuteseka na kufungwa,
In the mighty name of Jesus Christ, everyone take a vow regarding whoever vow shame, shame upon your life, to be afraid and to be in bond.
ninafuta hilo agano.
I delete this covenant.
Ewe roho ya giza, toka kwenye maisha yao.
You spirit of darkness, come out in your life.
Toka!
Come out.
Toka!
Come out.
Toka!
Come out.
Out!
Yeah.
Ni kuzimu ni Jesus. Jesus is mine. Kama ninavyofuta machozi yako,
And the way I wipe your tears,
ndivyo ninavyotangaza waliposema ulie utalia tena.
that's where I declare, where they say that you should cry, you will never cry.
Hey!
Yes.
Jesus is mine. He is mine. He is mine forever. Simama. Hey. Kama kuna watu waliwahi kutembelewa na Yesu, rafiki yangu, si ndio wewe amekutembelea sasa leo?
If there are people that Jesus visited, it's him visiting you today.
Usiwaze issue tena hii ndoa, maana talaka haitakuwepo.
Don't ever think about this marriage, because divorce will never stand.
Utapata watoto watatu.
You'll receive 3 children.
Mtoto wa kwanza atakuwa wa kike, mtoto wa pili atakuwa wa kike, lakini watatu ndio Mungu atakupa wa kiume.
The first one will be a lady, and the second will be a girl, but the third one, God is going to give a man.
Hey! Shangilia Yesu.